Huku ikiwa ni miezi inahesabiwa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwakani, wanasiasa wa mirengo mbalimbali wanajipigia debe kutoa uongozi wa nchi hii. Taswira hiyo imefanya tahadhari ianze kuchukuliwa mapema, kwani anayeumwa na nyoka akiona ukamba hushtuka.
2022 is coming, and when it's coming, you may find that there are some communities who are going to start conflicting, and they don't want to conflict or they don't want to start conflicting, but they are going to be triggered by the political warfare that's going to run around the country to be able to trigger the conflict.
If we are headed to general elections in the year 2022, why is it that when it comes to general election, neighbor rises against neighbor? Where is peace? Where is sustainable peace?
Askofu wa Kianglikana kaunti ya Nandi Paul Korir amewataka viongozi wa kidini wawe mstari wa mbele kuhubiri amani.
When I see a politician seated in the pulpit, I should be able to send them, I should be able to commission them, so that on Monday, when they were in church on Sunday or on Saturday, they can come out and become a transformed people. The only problem is when we massage the messages. When you have seen a politician, you start changing the sermon of the day.
Kiongozi wa kanisa la Marafiki Bainito Wamalwa amevitaka vitengo vya usalama watumie zaidi mazungumzo badala ya nguvu.
Long a time ago, we could be able to use force to instill peace. But for peace, we cannot be able to use force. What we want to request is that we can be able to try dialogue. And dialogue, we can be able to move further. Let us identify the culprits of conflict in our community and dialogue with them. How do we improve on this? And when we do that, we are going to have to be able to approach it in a peaceful manner, not in a forceful manner.
Baadhi ya wazee kutoka maeneo ambayo hushuhudia ghasia kama vile Mlima Elgon na wa kutoka kaunti ya Nandi wamewashauri vijana wasikubali kutumiwa ovyo na wanasiasa.
Wanasiasa wana pesa na wanakuja kwa vijana, wanaambia vijana, pesa ndio hii kwenda kuhonga fulani, pesa ndio hii kwenda kuhonga my opponent. Hiyo ndio kitu ambayo inaleta shida.
Wameitaka serikali kuu kufanya mikutano ya kuhamasisha Wakenya kwa ushirikiano wa vijana na wanasiasa.
Sasa wasensitize watu reason ya kuishi pamoja, sababu ya kuishi pamoja, na wanajua hakuna maendeleo yanakuja bila amani.
We want to appeal to the politicians that remain calm, remain peaceful as you move amongst your campaigns during this pandemic, move with peace.
John Makuba, K24, kaunti ya Bungoma.